Mambo ya kuyaepuka. Jambo la kwanza, sadaka ya zaka haitolewi kwa yatima na wajane. Haya ni mambo ya kuepuka. Haitolewi kwa yatima na wajane. Mungu amekuachia 90 ili kwenye ile 90 ukumbuke yatima na wajane. Ila kuna Mkristo anakuambia nimejisikia nimeguswa na Bwana, nipeleke kwa yatima. Sikiliza, sadaka ya zaka ipo kwenye kuguswa na Bwana. Hii ni maelekezo ya kibibilia. So usio ukasikia nimejisikia msukumo wa kupeleka kwa yatima. Ina taratibu zake za kibibilia. Haipeleki popote. Nimeshawaelezea. Kwa hiyo sio akachukua sadaka unaipeleka kwa yatima na wajane, anasema mwezi huu Bwana aliniambia nifanye hivi. That is ignorance. Na tunao wengi kwa mwili wa Kristo, hasa wale ambao baba wa kiroho ni Roho Mtakatifu. Kuna Wakristo anakuambia baba yake wa kiroho ni Roho Mtakatifu. Nenda kuangalia wote wanaongeaga na mapepo. Kwa sababu aliyeweka watu kama sisi ni Roho Mtakatifu. Babangu ni Roho Mtakatifu. Kuna mshirika mmoja akagonga, alinipigia simu akaniambiaje? Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Nikasema amen, amen, amen. Nimepata kibali cha kuzungumza na wewe. Nimepata kibali muda huu. Bwana ameniambia nizungumze na wewe muda huu. Nikamwambia tutazungumza baadaye. Nimepata kibali muda huu, hakuna, atakupa tu kingine tu. Tutaongea baadaye. Je, kama Bwana ameniambia muda huu? Nikamwambia atakwambia na jioni. Hamna shida. Si Bwana wote. Nikamwambia atakwambia na jioni tu. Anafanya hivi. Nikamwambia jioni, jioni ubarikiwe. Nikamkatia simu. Hao ndio washirika ambao baba wao kiroho Roho Mtakatifu. Wababaishaji. Sikiliza, baba wako wa kiroho hawezi kuwa Roho Mtakatifu. Huo ni ulimbukeni tu. Aliweka wengine kwa wachungaji, kwa walimu. Haiwezekani Roho Mtakatifu akafanya vitu nje ya utaratibu alioweka mwenyewe. Haiwezi kutolewa kwa yatima na wajane. Epuka hivyo vitu. Haitolewi kwa mtumishi wa Mungu yeyote tu aliyekuja nyumbani kwako kukusalimia. Haitolewi kwa mtumishi wa Mungu yeyote. Kuna watu ambao nimeona wanapata shida sana, hasa washirika wa makanisa ya kidini. Wanatambua umuhimu wa sadaka ya zaka ila hawajui kuitoa. Kila mchungaji anayekuja nyumbani kwake kumwombea ndo anampa sadaka ya zaka. Anampa mwezi mzima. Akija mwingine kwenye semina anampa mwezi mzima. Na wafahamu hao watu. Hiyo ni ishara ya kwamba hujui umetokea wapi na hujui unaenda wapi. Haitolewi popote kwa hisia. Ni sadaka maalum inapaswa kutolewa mahali unapata malezi ya kichungaji. Sadaka maalum sana. Angalia, Ibrahim alipokea nini kwa Melkizedek? Alipokea mkate na divai. Haitolewi popote. Tuende kwenye kipengele kinachofuata. Mambo ya kuepuka umeelewa? Kama umeelewa nisaidie kusema amen kwa sauti. Umeelewa vizuri. Mambo ya kuepuka, yaepuke. That is ignorance. Kufanya hivyo ni ujinga. Sadaka ya zaka inatolewaje? Chap chap. Sadaka ya zaka inatolewaje? Nitoeje sadaka ya zaka? Hapo ndio wengi wanakuja kusema kwamba kwa nini natoa sadaka ya zaka sana lakini sibarikiwi, sioni baraka za Mungu. Yule anasema kutii ni bora kuliko sadaka. Yaani kutii ni bora kuliko kile ambacho nakileta mbele madhabahuni. Sadaka ya zaka inatolewaje? Moja, kwa uaminifu. Kwenye bracket, toa zaka kamili. Kwa uaminifu. Haya mambo hatuogopi kuyasema, hata kama wengine wanasema ni sheria, hatuogopi kuyasema. Ndio kwa sababu yako sahihi kimaandiko. Toa kwa uaminifu, manake toa zaka kamili. Niliwaonyesha hiyo system wiki iliyopita namna ya kufanya. Toa kwa uaminifu. Nisikilize. Usizoe hivi vitu ukasema kwa sababu niko karibu na mchungaji au kwa sababu na mimi naombea watu au na mimi ni kiongozi wa zone. Sikiliza, kila mmoja ambaye uko chini hapa na kulea unawajibika kutoa sadaka zaka. Haijalishi umekaribia kiasi gani na mimi. Usio kafikiri kwamba kwa sababu umekaribiana na mimi basi uwajibiki kutoa sadaka zaka. No. Toa kwa uaminifu. Point ya kwanza nimesemaje kwa sauti? Toa kwa uaminifu. Toa zaka kamili. Maana yake hakikisha unachokitoa ni zaka kamili. Kuna wengine, nisikize kwa makini, kwa makini. Kuna wengine hutoa zaka ya biashara fulani, alafu biashara hii haitolei zaka. Hiyo sio zaka kamili. Na hapo unafanya maktai.
Jifunze kukusanya zaka. Zaka ya biashara hii, zaka ya biashara hii na zaka ya biashara hii, zote ziunganishe pamoja, afu toa zaka. Ni yote Mungu amekubariki. Useme ya kwamba hii hapa tatolea, yani mimi na mke wangu tumefanya maamuzi ya kutoa zaka kwenye hii, hizi zingine tatu hapa. Tena akina mama mlioko hapa kanisani, jitahidi sana usije ukawa Safira. Moja jambo la kuepuka kwenye maisha ni jitahidi usije ukawa Safira. Namkumbuka mke wa Apostle Johnson Suleman, tulikuwa tunasikia ushuhuda wake. Apostle Johnson Suleman, Mungu alimwambia akatoe sadaka malimbuko kwa babake wa kiroho. Alipokusanya ile hela akaona ni kubwa sana, akafanya maamuzi ya kutoa hata asilimia fulani kwenye zile hela ambazo walikuwa wameplani kuzitoa. Mke wake akaanza kumwambia, samani, umempelekea baba sadaka? Akasema, kwani unanionaje? Yaani unaniona mimi akili zangu hazijatosha sana kutoa sadaka ambayo tuliafikiana kutoa. Mimi sijui, mimi ni mke wako, nataka nijue hiyo sadaka imetoka. Umetoa? Kwani nilikuwa sitoi? Ah, najua utatoa. Swali ni kwamba hiyo sadaka umetoa? Kwenye maisha jifunze kwa couples, jifunze kumuuliza mwenzako maswali. Umetoa hiyo sadaka ya zaka? Usiwe Safira. Miaka alipata wazo la uovu, akalipeleka kwa mke wake, likapata support, likawa boosted. Tusitoe hii, tutoe hii hapa. Shanga familia inakosa baraka za Mungu, inakosa ulinzi wa Mungu, inakuwa na attack constantly. Wanawake jitahidi sana kumsupport mume wako, na wanaume jitahidi sana kumsupport mke wako. Akija kwenye shughuli zake yuko very excited, mwambie umetenga sadaka yako ya zaka kwa ajili ya Mungu ili kumtambua Mungu amekusaidia kwenye hilo. Muulize maswali, muulize maswali. Sikiliza, huyu hapa sio mdogo, sio nani, huyu hapa sio mama yako mzazi. Huyu ni mke wako, wewe ni kichwa, yeye anakufuata. Muulize maswali. Toa sadaka ya zaka, muulize maswali mke wako. Muulize maswali mke wako. Akina mama mlioko mahali hapa, muulize maswali mume wako, hata kama ikoroma muulize. Akiendelea kusumbua niletee. Muulize maswali. Muulize umetoa sadaka ya zaka? Akwambia najua, mwambie na mimi najua. Umetoa sadaka ya zaka? Ah, tusifuatiliane. Wewe tosheka na hela ya matumizi. Kwenye baraka za familia lazima tufuatiliane. Sababu nataka baraka ipo kwenye familia. Muulize maswali, umetoa sadaka? Alafu muulize umekuwa umepata shilingi ngapi wiki hii na umetoa shilingi ngapi? Muulize maswali. Lazima upate clarity ya familia inaendaje. Kwa sababu mke wangu waga nampa taarifa kwenye kila kitu, naambia nimemtumia baba 170,000 kwa wiki hizi tatu sadaka zaka. Na anajua transaction zote nampa. Na namwambia hivi, nataka nimtumie baba sadaka. Shilingi ngapi? 400,000. Hii hapa nimeshaiandaa. Na hesabu mbele yake kabisa, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000. Nimeona mke wangu. Kwa hiyo nikatume. Namuuliza kwa hiyo nikatume. Anambia tuma tu mume wangu, naenda kutuma. Mke wangu ni shahidi. Au nakulazimisha rafiki? Si umesoma degree? Wewe wakulazimishwa kabisa.
Hapana. Hapana, ni kweli.
Umeongea kwa upole sio kufikiri.
Ni kweli.
Waga na kumind baadaye.
Ni kweli kabisa, yes.
Mzee mkawaza anaongea kwa unyonge, yamkini mchungaji, mimi mwili wenyewe ukoroma uko wapi? Mwili wangu ukoroma uko wapi? Mimi ujasiri wangu ni Roho Mtakatifu. Mimi bila Roho Mtakatifu napigwa na yote. Ila kwa sababu ya Roho Mtakatifu naweza kunja mkono wa mtu. Kwa hiyo usio kamfikiri anavyoongea, ukimuuliza za kazi nzuri, usiogope hiyo. We muulize umetoa sadaka ya zaka na hiyo wewe usiogope, macha akohoe. Ila akimaliza kukohoa muulize maswali. Zaneni maswali. Umetenga sadaka ya zaka? Yes. Akina baba mseme amen peke yenu. Ni muhimu sana. Anza kujizoeza mapema. Aya. Kama unataka kuoa mke hapa kanisani au unataka kupata mtu wa kumwoa, ukimaliza yote, mkishaanza kufahamiana, zile siku zinazoendelea, anza kumuuliza maswali. Hivi sadaka zako unaielewaje? Eti wago unatoa? Akwambia hii Jumapili haikuwa sawa sawa na ile nyingine haikuwa sawa sawa. Acha. Hilo gari limeharibika, liache. Likikaa vizuri utalichukua.
Acha hiyo scraper. Oh. Mtu ambaye anamwibia Mungu wewe utakuja kuwa salama? Eh? Acha huyo. Moja ya kipimo cha kwanza cha kwamba huyo anaweza kuwa mke wako, angalia kwenye eneo la utoaji. Mwanamke asiyetoa sadaka usimuoe, mwache, ataolewa na mtu mwingine. Na mwanaume asiyetoa sadaka usimuoe. Ndio tunajua kuzaa wanawake malafi, wanaume walafi. Huyu nani? Huyu aliyekuja nani? Si mtoto wa mjomba, anaondoka lini? Anakaa siku 3, nani anamlisha? Nataka nipate uhakika nani anamlisha humu ndani. Lakini pia nisikilize akina dada, mtu yote ambaye atoi sadaka ya zaka kuvaa inaweza kaja kwa kwazi kwenye maisha yako. Kuvaa kitenge tu. Yaani unaweza kununua kitenge ndani ya miezi 6 na ukatamani kutoa ushuhuda madhabahuni. Mtu yote ambaye atoe kitu kwa Mungu hawezi kukupa wewe. Atakuwa, sikiliza, moyo ukienda kwa Mungu ni rahisi kuwajali watu wa Mungu. Moyo ukienda kwa Mungu ni rahisi kuwajali watu wa Mungu. Sikiliza, mwanaume ambaye anampenda Mungu vizuri anaweza kujali mpaka na hereni za mke wake. Bwana Yesu asifiwe. No, muulize huyu. Sisi sijaambia wote. Anza kutoa sadaka mapema. Akina mama, mabinti, toa sadaka ili Mungu akuletee mtu wa sadaka. Ya kuletea mtu mlafi ambaye anamnyima Mungu. Wewe. Mtu, sikiliza, mtu hawezi kutoa sadaka kwa Mungu anayempa pumzi, anayempa nguvu za kutembea. Wewe. Jifunzeni ninyi watu. Nje hapo utakuwa na maisha magumu sana. Ndio. Haya, kwa hiyo mabinti, swali la kwanza kwa kijana wa kiume muulize, unatoa sadaka zaka? Au akikufuata, nikupe technique. Semeni sawa. Mko tayari? Ukifuata na kijana wa kiume kanisani, nenda kamwombe atakupe bahasha yake. Hapo nimemaliza. Hapo nimemaliza. Muombe kwa siri, naambia naomba bahasha ya fulani amenifuata, nataka kunioa. Ukikuta deshi toka mwezi wa kwanza, acha huyo mtumishi wa Bwana, atapata mke mwingine. Mwache huyo. Vivyo hivyo kijana, ukitaka kuoa, nenda ulizia bahasha hiyo binti kama yuko kanisani. Atakusumbua mtu ambaye hawezi kutoa moyo wake kwa Mungu, hawezi kutoa kwako. Haya, mbili, sadaka ya zaka inatolewaje? Mbili, toa kwa mwendelezo. Toa kwa mwendelezo. Ukitaka kuona faida yake, toa kwa mwendelezo, usitoe kwa hisia. Kuna watu hapa ni wataalamu wa kutoa miezi miwili. Kwa mfano hapa nikifundisha, anatoa mwezi mzima wa 7 na wa 8. Mwezi wa 8 ukiisha anaacha kutoa. Ataanza kutoa nikifundisha tena mwezi wa 12. Usio huyo mtu, utaona baraka yake, utaona matokeo yake. Jifunze kutoa kwa mwendelezo. Jifunze kutoa kwa mwendelezo mpaka Yesu ajapo. Tatu, toa kwa imani. Hiyo toa kwa imani nilishafundisha last week. Anayepokea ni Bwana Yesu. Kwa unapotoa jua anayepokea ni Bwana Yesu. Toa kwa imani. Nne, toa kwa furaha na kwa ufunuo. Tayari umeshaelewa vitu vingi nimekufundisha. Kwa unatoa kwa furaha na kwa ufunuo. Hiyo vitu vinne vizingatie. Tuende kwenye matokeo ya sadaka ya zaka. Ndio namalizia pointi zangu hapo leo. Matokeo ya sadaka ya zaka. Unapotoa sadaka ya zaka unapata matokeo gani? Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, kwa maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Haya ni maneno mazito sana kwa yule ambaye umeweza kuyasoma. Jambo la kwanza, unapotoa sadaka ya zaka, Mungu anafungua fursa mbele yako.
Unapotoa sadaka ya zaka, Mungu anafungua fursa mbele yako. Unaita madirisha mbinguni. Madirisha mbinguni maana yake ni opportunities. Madirisha maana yake ni fursa. Kwa unapotoa sadaka, Mungu anakuwa anafungua fursa mbele yako. Macho yako hayawezi kufungwa. Unakuwa unaona mambo, connections zinakuja. Kuna watu Mungu analeta kwako kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu anakupa watu wa kufanyia vitu vikawa virahisi. Unapotoa sadaka ya zaka, panakuwa na fursa nyingi sana mbele yako. Panakuwa na fursa sahihi. Tena Mungu anakuconnect na watu sahihi wakupa fursa sahihi. Nisikilize, hauwezi kustruggle kupata vitu kama frame, kupata watu wa kuconnect na kitu fulani, huwezi kustruggle. Mungu atakuletea watu ambao watakuunganisha na vitu, watakuunganisha na watu wengine, watakuunganisha na mzigo unapopatikana. Yaani itakuwa ni rahisi kwako. Unapotoa sadaka zaka, Mungu anafungua fursa mbele yako. Inakuwa ni rahisi sana. Sikiliza, na sisi kanisa kama kanisa, nisikilize, kanisa kama kanisa tunatoa sadaka ya zaka. Yes. Anafungua fursa mbele yako. B, Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri. That is very simple. Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri. Very simple. Unafikiri Biblia inasema nitawamwagia baraka. Na nini maana ya baraka? Nilisemaje? Nini maana ya baraka? Ni nguvu ya kufanikisha. Baraka ni nguvu ya kufanikisha. Thank you. Anakupa nguvu za kupata utajiri. Wanaposema kwamba nitawamwageni baraka, haiwezekani kumwagiwa baraka kwa mtu wa kawaida. Baraka ni nguvu ya kumfanikisha mtu. Lakini jambo la tatu, Mungu anashughulika na hasara na anayeharibu. Mungu anashughulika na hasara na anayeharibu. Biblia imesema nitamkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla wakati wake katika mashamba, sema Bwana. Kwa hiyo manake Mungu anawajibika kushughulika na hasara na anayeharibu. Maana naamini ya kwamba kila anayetoa sadaka zaka ni mtu ambaye anakuwa imara kwa eneo ambalo Mungu amemwita, sababu Mungu atamkemea laye, ataiondoa hasara na anayeharibu. Nne, Mungu anakufanya baraka. Biblia inasema kwamba na mataifa yote watawaiteni heri. Hii ni Malaki sura 3 mstari wa 12. Kile ambacho nimekisema hapo kipo kwenye Malaki sura 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Mungu anakufanya kwa baraka, atakufanya kwa baraka. Sio tu umebarikiwa, bali utakuwa baraka kwa wengine pia. Na jambo la mwisho, Mungu anaweka tofauti ya wazi kati yako na wale ambao hawajaokoka. Mungu anaweka tofauti ya wazi kati yako na wale ambao hawajaokoka. Mungu anaweka tofauti ya wazi kati yako na wale ambao hawajaokoka. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Malaki sura 3 mstari wa 18. 3:18, Malaki 3:18. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya mwenye haki na waovu, na kati ya anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu. Patakuwa na very clear distinction. Patakuwa na tofauti ya wazi wazi kati yako na wasiomjua Mungu. Wow, nani ameelewa kuliko watu wote? Nauliza swali kuanzia kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Nani ameelewa kuliko watu wote? Kuna kitu kinakiita roho ya neema. Roho ya neema ipo kumwezesha mtu kufanya vitu bila kutumia nguvu nyingi. Inua mikono yako miwili juu, anza kumwabudu Bwana na kumwomba Yesu akusaidie. Mala baradego sirarara. Mikono yangu nainua juu, ramasofe angra. Mikono yangu, mwabudu Yesu, mwabudu Yesu. Nainua juu la boshara, ninakusifu, mwabudu Yesu, na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, ni kubwa mno. Mungu aliyemwezesha Ibrahim kufanya. Endelea kuimba. Nisaidie na mimi mchana wa leo, nisaidie na mimi mchana wa leo. Neno la Mungu neno la neema, eh? Kwa hiyo tutakapokuwa tukiomba, tukiimba hivi na kuomba, Mungu akuwekee neema tofauti. Mungu akuwekee neema tofauti. Usihangaike, utoe kwa neema.
Na kuinulia mikono yangu juu, neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, ni kubwa mno, yeah, inauwi roho yangu, roho ninakusifu, ninakusifu, nakushukuru, nakushukuru, na kuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono oh, nainua juu. Pokea neema kalama sharaba mikono